Azam amefunga mengi, lakini usiishi kwa historia. Usiishi kwa historia. Azam amekuja tu kutufikisha finali, tuchukue kombe letu, turudi zetu nyumbani. No doubt hakuna kinachozuia Simba kuchukua kombe. Unaona? Na leo ndani ya dakika 45 tushampiga tatu. Hiyo haina ubishi. Kinachonipa ujeuri hiyo ni uzuri wa timu yangu. Na timu nzuri, na combination nzuri, na kikosi kizuri. Kwa nini sijisifu? Unaona? Hapa nimetoka kuchukua jezi kwa ajili ya familia. Unaona? Unaona? Hizi sio kwa ajili ya kuangalia mechi, hizi ni kwa ajili ya kusherehekea kombe letu. Unaona? Kama wao Yanga walichukua kombe la mbuzi, sisi tunachukua kombe la ng'ombe. Hili ni kombe la ng'ombe. Shafahamu? Ndio tumeanza hapa. Tukirudi huko tukutane. Matokeo half time tu 3-0. Half time 3-0.
Unajua Azam ni bora kwa timu nyingine, lakini kwa Simba hana ubora wowote. Juzi tu tumetoka kumchakaza viwili pale ndani ya Taifa. Kwa Azam sisi hatusumbui, tunasumbuliwa na vitimu vidogo vidogo vingine, lakini Azam sisi mke wetu ule, wala hatupati shida. Hapo kuna Rally Bwalya ataingia. Hapo kuna yule mtoto yule, nashindwa hata kumtaja, maana sifa zake ukizitaja yani unashindwa hata kuzielezea. Pape Ousmane Sakho, umeona? Alafu kuna surprise inakuja, hem tuisubiri tu. Tushaambiwa tule mtori huku juu, huku nyama zipo chini, tushaambiwa. Kwa hiyo nyama ndo leo tunaweza tukala nyama leo inshallah.